Kristo, ibada ya meza ya Bwana leo ikiwa ni siku ya 11 kwa ibada za meza ya Bwana, kwa siku ambayo ilikuwa ni siku 12, ibada ambazo zilianza tarehe 4 mwezi wa Desemba mpaka siku ya kesho tarehe 15, ikiwa ni ibada za Yesu Kristo kwenye madhabahu ambayo Yesu Kristo alinipa, madhabahu ya Golgotha. Akaniambia kwamba ibada hizi zifanye hapa madhabahuni pake kwa siku 12 na ataachilia baraka zake. Akaniambia kwamba ni wakati madhabahu inaachilia baraka zake kwa watu wake, wataponya watu, watakomboa watu, watafungua wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa hapa tukifanya hizi ibada tangia siku ya tarehe 4. Kila siku tumekuwa hapa tukifanya ibada hizi tukitumia damu ya Yesu Kristo na mwili wake kila siku. Leo hii ni siku ya 11 baada ya mbingu tu. Naweza asifiwe sana. Nasema kwamba Mungu wa mbinguni wa ajabu amekuwa akifanya vitu hapa ambavyo sio vya kawaida. Hivyo nakaribisheni sana watu wa Mungu popote pale mlipo, ukiweza kutazama YouTube channel, karibu sana kwenye madhabahu haya, karibu sana kwenye madhabahu haya. Leteni wagonjwa, leteni walemavu, leteni wagonjwa, walemavu, walio na magonjwa ya kansa, ambao ni watoto, magonjwa ya kufichika. Leteni hapa waweze kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Yule mtu hatakuwa wa kawaida tena. Yule mtu itaondolewa roho mbaya ndani yake, magonjwa itamwacha huru, watanyanyuka kwenye wheelchairs na vyuma vyote Yesu anaokota. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ambazo unaona nyuma yangu hapa ni vyuma. Mwanadamu alikanyaga kwenye madhabahu haya ambaye alikuwa amevunjika, na akawa anasema ya kwamba wakati alifika siku ya kwanza akatumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu, alisikia uchungu umeisha katika mifupa yake, na akakanyaga na akatembea. Watu wa Mungu, nikisema Mungu yuko kwenye madhabahu haya, ni kweli yupo, na yeye ndiye mwenye anaokota vyuma, yeye ndiye mwenye anaponya watu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba hivi ambavyo unaona nyuma yangu ni vyuma, na mwenye vyuma anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana kwa Mungu. Popote pale ulipo, uko na ulemavu wote wa kila aina, unatembea na vyuma. Jamani, leta hizo vyuma hapa tu. Yesu aokote vyuma, akutoe kwenye wheelchair, akuokotee mishipi ya migongo. Kuna watu ambao lazima ufunge mgongo wako ndio utembee. Fika hapa na huo mshipi na utumie damu ya Yesu na mwili wa Yesu, utauacha hapa kwa madhabahu haya. Unaweza omba tuweze kuanza kwa ajili ya ibada. Ikiwa uko popote pale Nairobi, fika kwenye madhabahu haya. Yesu atakubadilisha kupitia kwa damu yake na mwili wake, au utakuwa kawaida tena. Unaweza sifiwe. Naomba moja kwa moja tufungue kwa ajili ya maombi. Mfalme Yesu, ni wewe mtakatifu, ni wewe wa kipekee Baba yangu. Asante kwa ajili Bwana Yesu ya masaa haya. Rafiki yangu, kimbilio langu ni asante kwa ajili Mungu unayeponya watu wako. Mungu Bwana Yesu ambaye unatupa uhai. Mungu Bwana Yesu ambaye unatupenda, umejawa na huruma tele na nguvu tele za kipekee. Mungu Bwana Yesu ambaye unatujua ndani ya mioyo yetu. Mungu ambaye Bwana Yesu unatawala Bwana Yesu hata ndani ya mioyo yetu zaidi. Mungu Bwana Yesu ambaye unatujua zaidi ndani ya mioyo yetu, unatujua ndani ya roho zetu hata zaidi Kristo. Yesu, masaa ni yako, masaa ni yako, madakika ni yako Mfalme ambaye Bwana Yesu unatenga mfalme amani tukaweze kuenda naye Baba. Ikiwa Yesu wangu unatawala ndani ya mioyo yetu mfalme amani, ikiwa Yesu wangu unashusha vitu vyako kwa madhabahu ya Rabi, ni kwa ajili ya baraka za watu wako Bwana Yesu ukiwabariki, ukiwachilia wema wako ndani ya watu wako Baba yangu, ukiwa unatawala nguvu zako zikiwa tele za kipekee mfalme amani, na ukiwa unatawala Bwana Yesu, ukiwa unatawala hata zaidi Baba, ukiwa Bwana Yesu unafunga watu wako Bwana Yesu, ni katika ibada hizi za meza ya Bwana Baba Yesu wangu uliniambia ya kwamba niwaite watu wako kwenye madhabahu haya, ili Bwana Yesu niwape damu yako na niwape mwili wako Baba Yesu wangu, watu wako wakomboke wapone. Yesu wangu, watu wako ukawape roho nzuri Baba, ukaondoe mateso ndani ya mioyo yao, ukawaondolee machungu yote ya kila aina Yesu, ukawaponye na ukawape Bwana Yesu roho mwema Baba, akawatawale Bwana Yesu. Ni wewe mtakatifu Rabi, umekuwa ukitenda vitu vyako vya ajabu Bwana Yesu, na hata sasa Bwana Yesu unatenda mara tena. Umekomboa watu wako Bwana Yesu, umewaponya, umeunganisha mifuko Bwana Yesu, umeondoa ndoto mbaya, umeheshimisha ndoa za watu wako Bwana Yesu. Ninasema ni asante Baba, mfalme amani, unayeponya ndoa zetu Bwana Yesu ni wewe Baba, Badilisha roho Bwana Yesu, na Bwana Yesu natupa roho wako akatutawale Bwana Yesu, akatuongoze popote tuendapo Bwana Yesu, kivuli chako kikiandamana nasi. Yesu wangu, nainama chini ya nyayo zako na kuabudu. Mtakatifu unayetawala na kutenda makuu ya Baba, unatawala Yesu wangu kwa amani zaidi kwa kweli Mungu. Madhabahuni pako Bwana Yesu ukiwa unaachilia Baba nguvu zako Bwana Yesu na uwepo wako ajabu. Yesu wangu ukiandamana na watu wako Baba, Yesu wangu wakuone wakuone wewe, ukiondoa uchafu, ukiondoa kawaida, na Yesu wangu ukiwa unatawala Baba yangu, na Yesu wangu ukiwa unatawala mfalme amani, Baba yangu ukiwa unatawala kwa nguvu zako. Yesu wangu nasema ni asante, umkuu sana rafiki yangu unatawala. Mtakatifu Yesu wangu ukiwa unatawala, unashusha vitu vyako vya ajabu Baba, walete watu wako Bwana Yesu Rabi, bubu Bwana Yesu wafunguliwe Bwana Yesu vinywa vyao wanene, walete walemavu Bwana Yesu wote wakatembee, walete Bwana Yesu kwa amani viziwi na wakasikie, walete Bwana Yesu vipofu wakaone Baba, walete Bwana Yesu walio na magonjwa ya kansa Yesu wangu ukiondoa kansa, walete Bwana Yesu walio na uvimbe Yesu wangu ukirusha uvimbe, walete watu wako Rabi, walete kimbilio langu na rafiki, walete wengi Bwana Yesu Rabi, walete Yesu wangu wafungwa na vifungo na malaana za nyumbani Yesu wangu, walete Bwana Yesu kang'oe miti ya talaka, walete Bwana Yesu kavunje madhabahu ya nyumbani, walete Bwana Yesu kaondoe Bwana Yesu Rabi, ukavunje miamba Bwana Yesu, walete Baba, ukavunje miamba Bwana Yesu na mitego yote ya kila aina iliyowekwa ndani ya maisha yao Baba, mbele yao Yesu wangu ukiwa unatawala na nguvu zako zikienea Bwana Yesu ndani ya watu wako Rabi, ukiwa Bwana Yesu unavunja miamba Yesu, ukiwa na Yesu wangu kwa amani unatayarishia njia nzuri Baba, watu wako wakatembea katika mwanga wako, ulinzi wako ukiandamana na wao madhabahuni pako. Yesu wangu ukiwa unatawala Bwana Yesu, na wewe ukiwa unatenda makuu na maajabu. Yesu wangu nasema ni asante Baba, ni kwa ajili ya watoto wadogo Bwana Yesu, watoto wa shule Yesu wangu ukiwabariki, nguvu zako Bwana Yesu za kipekee Baba, ukizidi kumimina Bwana Yesu uwepo wako Baba na nguvu zako ukimimina Bwana Yesu Baba, ni nyumba nzuri Bwana Yesu Rabi, ukiwa Yesu wangu unaachilia Baba, Yesu wangu mfalme amani, vyombo hivi vyote ni vyako Bwana Yesu. Unayeachilia Bwana Yesu Rabi ni wewe Mtakatifu Yesu wangu nikupe nini Baba, unayewachilia nguvu zako Rabi, unayeachilia baraka za madhabahu haya ni kwa ajili ya watu wako mfalme amani, ni wewe Mtakatifu ukiwa unatenda. Niseme nini chini ya nyayo zako Baba, najishusha tu Yesu wangu ukinitumia kama chombo. Yesu wangu mwenye macho makali Rabi, ni wewe Yesu wangu mtakatifu, ni wewe Yesu wangu nakushukuru na kuabudu, rafiki wangu na kuinua mfalme amani. Ninasema ni asante Baba yangu, tawala hata zaidi na zaidi, zidi kushusha Baba. Ni vyombo vyako Bwana Yesu rafiki yangu, nyumba ya Yesu wangu ni lako Bwana Yesu. Tayari Bwana Yesu nimeifungua hata zaidi machoni pangu. Vyombo hizi Yesu wangu ni vyako Mfalme Mtakatifu, ukiwa unatawala Baba, chini ya jua Bwana Yesu, ukiwa kuna aliye kama wewe, unayejua mwanadamu na Yesu wangu moyo wa wanadamu ni wewe. Mtu wa Mungu popote pale ulipo, neno la Yesu Kristo, mwambie Yesu yote ambayo unawapitia, mwambie Yesu yote kwenye madhabahu haya. Yesu yuko hapa kukupa amani, anazidi kutawala na masaa anashusha vitu vyake madhabahuni pake. Ni vitu vya ajabu, ni vitu ambavyo vinatisha, ni vitu vya ajabu machoni pangu, ni vitu vya ajabu. Yeye ni mtakatifu hata zaidi. Yesu, Yesu wangu wewe ni wa ajabu Baba, nikupe nini Bwana Yesu mfalme amani? Unashusha vitu vyako Baba, unashusha Yesu wangu vyombo vyako Mfalme, ni kwenye madhabahu ya rafiki yangu mtakatifu, ukiwa unatenda Baba Yesu wangu tayari unakiwa unatawala. Yesu wangu mtakatifu, ukiwa unatenda nguvu zako Baba na mamlaka ni yako. Yesu wangu nikupe nini rafiki yangu, zidi Bwana Yesu kutimiza Bwana Yesu. Yesu wangu ahadi yako kwa watu wako Rabi, ya kwamba Yesu wangu uliniambia ya kwamba Yesu yeyote atakayekanyaga madhabahu haya hata kwa kawaida tena Baba, leo hii Bwana Yesu masaa haya unashusha Yesu wangu mtakatifu, unashusha kimbilio langu na rafiki, unashusha Bwana Yesu mfalme amani.
Baraka zako Bwana Yesu Rabi unazishukisha kwenye madhabahu haya. Yesu wangu, baraka za magari Rabi, pika Bwana Yesu na iliyobeba Bwana Yesu ni vitu vyako Rabi. Ukiwa Bwana Yesu unatawala kimbilio langu, zidi Bwana Yesu kutawala ukiwa unatenda, unashusha, unashusha Rabi, unashusha aina yote Bwana Yesu Rabi ya vyombo, unashusha Bwana Yesu vitu vyako vya ajabu, unazidi kushusha Bwana Yesu Rabi. Yesu wangu, ukiwapa funguo Baba za mamlaka, ukiwapa funguo Bwana Yesu Rabi. Yesu wangu mtakatifu, kimbilio langu, rafiki yangu mtakatifu, ukiwa unatenda nguvu ni zako za kipekee Bwana Yesu. Yesu wangu, kila pasipoti ikiwa na muhuri wako. Yesu wangu, kila pasipoti ikiwa na muhuri wako. Rabi, unajua watakakosafiri wakielekea, unajua Bwana Yesu, na hata masaa haya ukiwa umeachilia pasipoti Bwana Yesu, na kila moja moja iko na muhuri wa madhabahu yako, na kila moja moja Yesu wangu umeachilia muhuri wako Rabi, kila moja moja Bwana Yesu, kila moja moja Baba, na hata kwa watoto wa shule, kila moja moja umempa pasipoti yake Bwana Yesu. Yesu wangu, kila siku umekuwa ukitenda makuu, kila siku Yesu wangu umekuwa ukitenda maajabu, kila siku Yesu wangu umekuwa ukishusha vitu vyako Rabi. Ni kwenye madhabahu haya, ni kwenye madhabahu haya, ni kwenye madhabahu haya, ni kwenye madhabahu haya, ni kwenye madhabahu yako Yesu, umekuwa ukishusha Yesu wangu vitu vyako Baba, umekuwa ukivishusha vitu vyako madhabahuni pako, umekuwa ukishusha vitu vyako madhabahuni Yesu wangu. Masaa haya hata wanapoelekea Baba, wengine wanapelekwa Bwana Yesu, wanapelekwa mfalme amani, pasipoti hizi Bwana Yesu Rabi, wengine Bwana Yesu mfalme, Yesu wangu wanaelekea Baba, hata Bwana Yesu mwingine mfalme, ni kwa ajili Bwana Yesu mpira tu Baba, miguu yake Yesu wangu nibariki. Yesu wangu mtakatifu, ni asante na pokea na itumiwe. Ni katika umri huu tu huyu mtu Bwana Yesu, sio kwamba atapanda ndege akiwa mkubwa, sio kwamba Bwana Yesu atapanda ndege akiwa mtu mzee, sio kwamba anaipanda akiwa mkubwa. Yesu wangu mfalme anaipanda katika umri huu tu. Baba yangu mtakatifu, naitimie, naitimie mfalme, naitimie kimbilio langu, naitimie ule wa ajabu Baba, naitimie kwa kuwa Yesu ni wa ajabu, unatawala kimbilio langu na rafiki. Yesu wangu, ninasema wewe ni Mungu mtakatifu zaidi na zaidi. Bwana Yesu Rabi, Bwana Yesu ni wa ajabu tena. Yesu wangu ukimfanya kiongozi, hata ni kati ya wengi Baba, hata ni kati ya timu nzima Baba, uki Yesu wangu akiwa anang'aa kama jua, nyota nzuri Bwana Yesu uliotengeneza, nyota nzuri uliyomfanya mtu Baba. Yesu wangu, rafiki yangu Baba, ninakushukuru, ninakuinua mtakatifu, ninasema ni asante hata katika kuelekea mataifa ya nje. Yesu wangu mfalme amani, uko naye, uko naye Rabi. Yesu wangu mfalme, ni asante, umemshukishia hii siku ya leo ni kwa ajili ya kukutii sauti yako Yesu wangu, ili kumwambia aje madhabahuni. Baba Yesu, masaa ya Baba Yesu wangu leo umemtimizia, umempa baraka hizi siku ya leo, ni kwa ajili ametii sauti yako, akakuja kwenye madhabahu Baba, na Yesu wangu umempa hii siku ya leo, asubuhi ya leo Bwana Yesu, masaa na majira haya umembariki Bwana Yesu, baraka hizi ni zake Baba, na hata mataifa ya nje. Yesu wangu unanionyesha ya kwamba ataelekea kule Rabi, uwezekano upo wa kubakia katika mataifa ni kwa ajili Bwana Yesu Rabi, nyota yake itang'aa kimataifa, ataonekana na wengi Baba, atakubalika na wengi, atatafutwa na wengi, ataitwa bakie kule Baba, masomo yake ikiwa atasomea kule, Bwana Yesu akiwa anang'aa kama jua. Bwana Yesu umeweka muhuri wako, na Yesu wangu wewe ni mkuu sana, mtakatifu, mtakatifu zaidi. Ee Yesu wa ajabu. Ukiwa Yesu umeipitisha mbinguni, umeipitisha mbinguni, ukiwa umepitisha mbingu, umepitisha, umeweka mwili wako Rabi, umepitisha, umeweka ni kweli, na maneno ya kinywa chako na mipango yako Yesu ni ndio na amina. Bwana Yesu na ikatimie kwake, madhabahu ikamzingire zaidi mzingire. Yesu naitimie kwake, kwa kweli ni Mungu mtakatifu. Asante kwa nguvu zako Rabi, asante kwa mtoto mwingine wa shule Baba. Yesu wangu katika umri mfalme amani, Yesu wangu.
Wangu sio kwamba atakuwa mfalme na ni mtu mzima, lakini Bwana Yesu Rabi anapanda ndege na uniform ya shule, anapanda ndege na amevalia sare za shule. Baba Yesu wangu aenda kwa Bwana Yesu competition. Bwana Yesu Rabi hata sielewi kwamba amani ni gani, lakini Yesu wangu unanionyesha kwamba vile vile Bwana Yesu amevaa sare ya shule na Yesu wangu anapanda gari ndege Baba, pasipoti yake mkononi mwake Rabi, anang'aa akitawaliwa na Yesu. Na Yesu wangu ni mtakatifu Rabi, yeyote yule Bwana Yesu kama amani, popote pale Bwana Yesu akanyangapo ni mwanga wako wa uhai Rabi, popote pale akanyangapo ni mwanga wako wa uhai Rabi, chochote atakachoenda kurepresent kule mataifa ya nje, Yesu wangu atasikika yeye tu Baba, kitakubalika chake Bwana Yesu mtakatifu, kitakubalika chake Baba, kitasikika chake Bwana Yesu. Akiwa Yesu wangu si anayenena, ni wewe ndani yake Rabi. Yesu wangu ukiwa na mtawala, nguvu zako zikiwa zinamzingira Rabi, wewe ni Mungu wa maajabu. Yesu wangu atang'aa Baba, ataenda na wawili peke yake, hata wakiwa watatu Baba, Yesu wangu akiwa ni watatu na mwalimu wao mfalme wa amani atakuwa wa kawaida mara tena. Yesu wangu ukiwa wa ajabu, Yesu wangu ukiwa mtakatifu, Yesu wangu ukiwa wa ajabu Rabi, Yesu wangu ukiwa unatawala, nguvu zako zikiwa za kipekee. Yesu wangu nakushukuru, ninakuabudu Bwana Yesu, ninakushukuru kimbilio langu, uzaidi ya rafiki Baba. Yesu wangu timiza Baba, zaidi na zaidi juu ya mwanao. Yesu wangu aking'aa kama jua, ni kwa ajili Yesu wangu ukiwa wampenda. Yesu wangu ukiwa unatenda makuu mengi na mema na maajabu ni yako, zaidi na zaidi Bwana Yesu ukiwa unatawala, kivuli chako kiandamane naye, kivuli chako kiwe juu yake, ukiwaka Bwana Yesu mbinguni ukiwa imepitisha ya kwamba Bwana Yesu Rabi, na itatimia kwake Baba yangu, na itatimia kwake Rabi mtakatifu, itatimia kwake Mfalme, kimbilio langu itatimia Mfalme. Wewe ukiwa unatawala Baba, ni kwa ajili ya wewe ni Mungu wa maajabu, ukiwa Bwana Yesu unatawala zaidi na zaidi mwili wako Yesu wangu umetimiza Baba, ninasema ni asante Bwana Yesu, na itimia kwake kwa utukufu wako, na mzingira na damu ya Yesu Kristo madhabahuni pako, na nguvu za madhabahu zikamzingire zaidi na zaidi Bwana Yesu ukiwa unatawala. Yesu wangu nakushukuru tena zaidi. Yesu mtakatifu, mtakatifu. Hivi sasa Bwana Yesu unashusha vitu vyako madhabahuni pako hata zaidi, aina yote ya friji, aina yote ya jiko za maana, aina yote ya vitu vya nyumba, aina yote Bwana Yesu ya TV, Mfalme, vitu vyako vya ajabu unampa mwanao kimbilio langu na rafiki na Yesu wangu mfalme wa amani. Hizi sio vitu ambavyo sijawahi viona vingine, ni vyako tu Yesu wangu, vingine macho hayajawahi ona, lakini Yesu wangu ni vyako vya madhabahu yako. Yesu wangu mfalme, wewe ni Mungu wa maajabu. Nyumba ambayo anaipanga Yesu ulimpa hii nyumba leo hii Bwana Yesu naweka vitu kwa nyumba hii Baba. Yesu wangu naweka vitu katika hii nyumba, ni katika hii chumba Bwana Yesu ambao unaipanga. Yesu wangu, Yesu wangu unaitengeneza nyumba ya mwanao mfalme. Yesu wangu unamshushia vitu vya nyumba hii Baba, na Yesu wangu Bwana Yesu sio za kawaida. Bwana Yesu tawala zaidi na zaidi, na akimiliki na ni milele. Yesu wangu ukiwa zaidi unatawala Baba, ukiwa unatenda makuu Yesu wangu kwa amani, hivyo hivyo vile vinaletwa na makampuni, vinaletwa na kampuni ya laptops, vinaletwa na makampuni ya pins, vinaletwa na makampuni Bwana Yesu Rabi, magari ambazo ni matangi Bwana Yesu ni magari makubwa ambayo inaleta hivi vitu inatoa kwa hizi chumba. Yesu wangu mwanao na vipanga, Yesu wangu ni chumba ambayo ulimpa. Leo hii Bwana Yesu anashusha vitu vya nyumba kwake, na Yesu wangu tayari mbingu imepitisha Rabi, na itimia, na itimia kimbilio langu na rafiki, na itimia, na itimia nyumba hii Yesu wangu nanifungulia hata zaidi, na iona hata vyema. Yesu wangu mtakatifu tena, Yesu wangu zaidi mtakatifu tena, na utimize Rabi, ni kwa ajili ya wewe ni Mungu wa ajabu unayetawala. Yesu wangu ni wewe uliye wa ajabu, kimbilio langu ni wewe Rabi. Yesu wangu zaidi ukiwa umeweka mwili wako Yesu wangu nakushukuru Bwana Yesu na kuabudu. Asante kwa nguvu zako, asante kwa matendo yako, asante kwa baraka zako Yesu za ajabu.
Ni kwenye madhabahu haya. Yesu wangu amewashushia mara tena. Yesu wangu, kwa kuwa Bwana Yesu aliniambia ya kwamba yeyote yule atakayekanyaga kwenye madhabahu na ibada hizi utaona baraka zako. Yesu wangu, jitwike utukufu, sifa na heshima zikurudie. Yesu, nainama chini ya nyayo zako na kuabudu. Yesu wangu, nasema wewe ni Mungu na unatawala zaidi chini ya jua. Ufalme ukimbilio langu. Nasema ni asante kwa ajili ya ibada hizi, ninakushukuru kwa ajili ya masaa haya. Yesu wangu, zaidi asante kwa kubariki watu wako kiwango hiki, ikiwa ni kiwango chako Rabi. Uajabu Bwana Yesu utawala, wajazie neema, nguvu na mamlaka Kristo, ikiwa Yesu ni wa ajabu na unatawala Kristo. Asante, asante Mfalme. Yesu wangu, ukafundishe ukiwa ndani yangu, nisiwe mimi, ukawewe Kristo, ukafundishe Yesu wangu ndani yangu, ukahubiri neno lako, ukafundishe na Yesu wangu ukaojiane Bwana Yesu Mfalme, ukapeane damu yako na mwili wako kwa watu wako, ukinitumia kama chombo chako dhaifu. Yesu, mimi na nguvu zako ndani yangu, wanaponitumia madhabahuni pako kama chombo tu. Kristo, asante, bariki watu wako kila mmoja.